Mtazamaji wa Bona Story Updates, mjini mambo ni mengi, mjini mambo ni bam bam. Nikukumbushe kitu kimoja kwanza, usisahau kutembelea katika social network zetu ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BonaTV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bona TV. Langu jina ni Sasha Nkia. Karibu, na tunaanza na hii ya Batuli ambapo tarehe 14 ambayo ilikuwa ni Jumanne aliposti picha yake kwenye Instagram account yake, lakini pia akaandika maneno fulani hivi ambayo yana utata kidogo. Alianza kwa kuandika aibu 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 shoga yangu, yaani uzuri wote huo na umaarufu juu, unakuwa dada jambazi kweli? Unawaza nini mpaka unafikia hatua ya kuiba? Mbona sitaki kuamini, ila vyangu vitakutokea puani. Umeniponza baby VJ Penny, nilikuambia mimi huyu dada mwizi sio mtu, umeona? Lakini pia akaandika dada Gea Habibu, nataka heka heka kesho nikamfichue mwizi wangu, iwe fundisho kwa wengine. Watu wakaunganisha matukio kutokana na yale maneno ambayo alikuwa ameandika. Shoga yake ni Sengo Matilda. Sengo Matilda, Sengo Matilda ndo mwizi wa Batuli. Watu wa Instagram wape caption, lakini kila kitu watamaliza wao. Wakaunganisha matukio kwamba huyu atakuwa ni Sengo Matilda. Jana Insta story ya Batuli aliandika maneno haya, halafu punguza uongo na ujifunze hisani, nimegombana na watu sababu yako, jifunze upendo kwa anayejitoa kwako. Akaandika hashtag ya BFF mwizi. Lakini pia akaandika kitu kingine, yaani kuna watu wamebakiza kuiba kwenye nyumba za ibada tu. Akaweka hashtag nyingine BFF mwizi. Tunaingia kwenye story nyingine ambayo inamuhusu Gigy Money. Gigi ni kiki, Gigi ni pesa, lakini pia ana bifu zito zito kweli kweli na African Princess ambaye ni Nandy. Gigy Money alifanya interview na kipindi kimoja cha
Kabisa kiasi kwamba hata anasema humpendi.
Ni roho mbaya.
Ni nini?
Ni roho mbaya. Roho mbaya.
Ana roho mbaya.
Yaani tuseme tu ni roho mbaya kwa sababu sio mimi tu.
Kamharibia management ile.
Kuna wakina Luludiva Sharibu Madili, sina haja ya kuongelea sababu sio yangu. Kuna wakina Mawasama, kuna wakina Lina. Wasichana karibia 10 watano wanalalamika mtu mmoja. Mimi sio chizi. Labda mimi tu ni muongeaji. Ila mimi siwezi kustahimili.
Wewe ndio umeshindwa kustahimili.
Mpaka yule mashalavu chizi analalamika kuhusu nani. Mimi na kumpenda mtu ni kitu cha kawaida. Kama siasa zipo na mtu anaponda kitu kingine ili timu yake iende, mimi nani niseme nisiseme nachotaka kusema? Hii ni nchi huru, Tanzania ni nchi huru sana. Which maisha are you talking about?
Sikafanikiwa kwenye mziki.
Kafanikiwa kwenye mziki upi? Nafasi yake ni ya Ruby. Mnajua kwa nini Ruby hawezi anafanya nyimbo lakini haendi? Chunguzeni, haya ni maisha. Nyi vipi? Unaweza kufanya jambo, sio yote wewe uliumbiwa wewe, kila dili wewe, tuko wasanii wangapi?
Yeye.
Akiona tu yeye mtu anadili, anajipeleka, anataka kuchukua, na sio mimi tu nakwambia kwamba mimi nimemind. Mpaka nimesikia wengine ndio nikaona kumbe sio mimi tu. Kuda deki tudili naye basi. Baridi. Afanye muziki kwamba eti yeye ndiye anaupenda kuliko watu wote. Yaani kuna mtu ati anataka kushindana naye, nyie mwezi amini. Anashindana na Vanessa kinoma noma. Na mimi ashaniambia kwa mdomo wake, na mimi nishamwambia hadi Vanessa. Umeelewa? Yaani mtu unajua kwenye maisha usifanye kitu kwa sababu unataka fulani akupe hongera. Fanya wewe mwenyewe unajua unakitaka. Kwa sababu gani? Mimi simuongelei mumchukie, mimi mwenyewe nishasema namchukia kwa na reason enough kumuongelea na kutaka kumuongelea. Ashakuwa rafiki yangu. Aliutaka urafiki na mimi. Kuna mtu anataka urafiki na mimi? Kwani wewe hutaki? Alishoboka Dida. Alinitafuta, alinishirikisha kwenye mambo yake.
Sawa sawa.
Hata kurudiana na mpenzi wake alionaye, mimi ndo niliwakutanisha tena Bukoba. Bwana anamkataa, mimi naongea naye mwanamke mwenzangu.
Nenda huyo.
Katoka kwenye majonzi nini nini, mfanye, unaelewa, yanapita maisha.
Ndio unasikia hiyo?
Unaelewa, mwanaume ni ngumu kukubali kuna vitu.
Sikia.
I'm telling you. Na sitaki niongee mengi zaidi maana hiyo pete yao itakuwa moto. Naongea ninavyotaka kwa sababu huu ni ukweli, siongei uongo. Hiyo Bukoba mimi hapo najenga ya kwake aende, yeye anaenda kuvuruga yangu. Kakuvurugia wapi?
Wewe kakuvurugia wapi?
Huyo boss kutoka pale ni sasa umkaribishe shoga yako kutoka Marekani afike yeye tu, ulikuwa na mipango ya harusi bwana, kwambia ndoa imeisha, sitaki kukuona tena, ondoka.
pamoja na Gigy Money kufanya interview zote hizo kumzungumzia Nandy, mpaka sasa hivi Nandy hajafanya interview na kituo chochote cha media kuzungumza jambo lolote kuhusu Gigy Money. Lakini Nandy anachofanya ni kujibu kitofauti kwa vitendo zaidi, kwamba juzi kati alifanya show yake Dodoma, Akaweka video clip kwamba ameshikilia pesa sikioni akiwa anazungumza nazo kama simu yani. Leo ameposti video yake akionyesha mjengo, nyumba ya kifahari, akaandika namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia on process, kwamba ile nyumba bado inaendelea na matengenezo, lakini pia ni nyumba moja ya kifahari vibaya mno. Mtazamaji wa Bona Story Update, tupe komenti yako hapo, kinachoendelea kati ya Gigy Money pamoja na Nandy kiko sawa katika jamii tunakichukuliaje? Lakini pia fanya kuwashauri kama wanamuziki wa kike wanatakiwa kufanya nini ili mziki wa Kiafrika utoke hapa ulipo kusogea sehemu nyingine. Ulikuwa nami Sasha Nkya kwenye Bona Story Updates. Nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kutembelea katika social network zetu ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BonaTV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bona TV. Ciao.